Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana yale yote ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Baada ya kuibuka kwa mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii, mizozo ambayo imeleta taharuki kubwa, kujibizana huko kuhusiana na nani ambaye mwenye pesa nyingi ama nani tajiri ambaye anamzidi mwenzake kwa watu maarufu hapa Tanzania. Na hii inakuja ni baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kutangaza siku za hivi karibuni kwamba ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndoto hiyo ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiota kila siku kwamba kuja kuwa tajiri mkubwa duniani, kuwa namba moja. Sasa mijadala hii imeweza kuibuka baada ya watu mbalimbali kuweza kumpinga Diamond Platnumz akiwemo Mwijaku kuweza kumpinga Diamond Platnumz kwamba hana utajiri huo anaojisifia, na mtu ambaye pekee mwenye pesa nyingi ni Fred Vunjabei. Nadhani tunamfahamu Fred Vunjabei, mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara maarufu wa nguo ambaye pia na yeye ana kibunda cha kutosha, ana mkwanja mrefu sana. Sasa mijadala hii imeendelea kuvuma katika mitandao ya kijamii, majibizano makali kati ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali huko kudai nani na nani ni tajiri zaidi kumzidi mwenzake, na wanataka kufahamu nani ndiye anaongozwa kwa utajiri hapa Tanzania. Sasa hapa nimekuletea listi ya watu maarufu watano ambao wao wote wana pesa ndefu, yani wana mkwanja wa kutosha, wana vibunda na wanamiliki mijengo, magari ya kifahari. Nimekuletea listi hii ya hawa watu maarufu hapa Tanzania, wafanyabiashara pamoja na wasanii, na hapa nimekuletea wote ni wa kiume ambao wanamiliki mkwanja mrefu na wako watano. Kwa hiyo tutaangalia kuanzia namba 5 mpaka namba 1 kufahamu ukweli uliopo, nani ambaye ni tajiri anamzidi mwenzake, nani mwenye mkwanja mrefu, mwenye kibunda tunamuita Doni. Tutamwangalia hapa namba 5 na kumpata namba 1. Kawaida tuanzie namba 5 ili kumtafuta namba 1 ni nani ambaye ana pesa nyingi zaidi kumzidi mwenzake na ndiye tajiri namba 1 kwa hapa Tanzania kwa watu maarufu hapa kibongobongo. Na tunaanza na namba 5. Namba 5 ni msanii Jux. Jux ameshika namba 5. Huyu ni star mwenye pesa, mwenye mkwanja mrefu. Licha ya kuzaliwa katika familia ya kishua, bado Jux anamiliki pesa ndefu sana na anamiliki magari ya kifahari yenye thamani ya mamilioni ya pesa, pia na mjengo wa zaidi ya bilioni 3 ambao aliweza kujenga huko maeneo ya Mbezi. Huyu ni Jux maarufu kama Juma Jux, ambaye yeye ameshikilia namba 5 katika watu maarufu wenye pesa, wenye mkwanja, madoni, wanaomiliki kibunda cha pesa, basi Jux ameweza kushika namba 5. Tuende tukamwone namba 4 ni nani? Namba 4 imeshikiliwa na msanii huyo mkongwe Alikiba. Alikiba pia na yeye ni miongoni mwa watu maarufu ambao kwa sasa wanashikilia utajiri wa juu zaidi, wanamiliki vitu vya thamani pamoja na brandi mbalimbali, ikiwemo Alikiba anamiliki redio yake ambayo aliweza kuifungua siku za hivi karibuni, Crown Media, alike ya utangazaji ya Crown Media, pamoja na kuajili watu maarufu kama wakina Salim Kikeke pamoja na watangazaji mbalimbali ambao anawalipa mishahara minono zaidi katika redio yake hiyo ya Crown Media, pamoja na mijengo ya kifahari pamoja na magari yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Alikiba anashikilia namba 4 kati ya watu maarufu wenye pesa ambao ni matajiri, inafaa kuwaita matajiri kwa sasa kwa sababu anamiliki magari ya thamani ya bei ya juu pamoja na majumba ya kifahari pamoja na makumbi mbalimbali ya starehe. Na Alikiba yeye ameshikilia namba 4 kuwa na umiliki wa redio yake ya Crown Media, kuweza kuendesha redio kwa sababu sio kitoto, kuendesha media ya kibongobongo ni jambo kubwa sana. So bwana Alikiba ni miongoni mwa watu maarufu ambao ni matajiri hapa Bongo ambao wanashikilia zaidi ya mabilioni ya pesa huko katika akaunti zao za benki. Alikiba ameshikilia namba 4. Namba 3 ni nani? Namba 3 ni huyu ambaye alikuwaga ni DJ lakini baadaye akaja ku make dough za kutosha.
Na akawa ameweza kufungua redio yake ya EFM pamoja na ETV. Huyu ni Majizo ambaye pia na yeye ni tajiri namba 3 kwa watu maarufu hapa Bongo, ameshikilia namba 3 Majizo. Yeye pia ana kibunda kirefu na anamiliki mkwanja mrefu ya kuwa na umiliki wa kituo chake cha utangazaji cha EFM, bado anaendelea kushikilia namba 3 kuwa miongoni mwa watu maarufu wenye mikwanja wa kutosha, magari ya kifahari yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Hizo anashikilia namba 3 kati ya miongoni mwa watu maarufu ambao wanamiliki kibunda, wanamiliki pesa, wanamiliki vitu vya thamani ikiwemo redio yake ya utangazaji ya EFM pamoja na mijengo ya kifahari hapa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na magari ya kifahari yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Majizo ameingia namba 3 miongoni mwa watu maarufu kibongobongo. Sasa hapa zimebaki njemba mbili, Diamond Platnumz pamoja na Fred Vunjabei. Nani ameshika namba 2? Hawa ndio wameweza kuleta mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusishwa kwamba Diamond Platnumz ni tajiri kuzidi Vunja Bei na Vunja Bei pia kuhusishwa kwamba ni tajiri kuzidi Diamond Platnumz. Sasa hapa tunataka tukamtambue nani ambaye ni tajiri kumzidi mwenzake, Diamond Platnumz ama Fred Vunjabei. Namba 2 imeshikwa na nani? Namba 2 imeshikwa na huyu kijana mfanyabiashara ambaye ni Fred Vunjabei. Yeye anashikilia namba 2, yani mkatae msikubali, Fred Vunjabei anashikilia namba 2 na ndiyo tajiri ambaye anamiliki zaidi ya mabilioni ya pesa katika benki yake pamoja na maduka yake ya nguo ambayo yameenea Tanzania nzima pamoja na vitu vya thamani ikiwemo magari pamoja na majumba ya kifahari. Ye Fred Vunjabei anashikilia namba 2, top namba 2 Fred Vunjabei ndio nafasi yake hiyo kwa sasa. Hakuna ubishani, hakuna kuendeleza mijadala katika mitandao ya kijamii kwamba nani tajiri kumzidi mwenzake. Fred Vunjabei anashikilia namba 2 kuwa miongoni mwa matajiri watano, watu maarufu wenye pesa, wenye mkwanja wa kutosha, wenye vibunda. Fred Vunjabei anashikilia namba 2. Namba 1 inakamatwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana sifa na vigezo vyote vya kukamata namba 1 kwa sababu Diamond Platnumz mali zake anazomiliki ni zaidi ya mabilioni ya pesa, bado benki ana zaidi ya mabilioni ya pesa kwenye platform zake mbalimbali ambazo anazitumia katika kazi yake ya muziki, bado ana mabilioni ya pesa. Huyu ni miongoni mwa star mkubwa Afrika, Diamond Platnumz kuwa na utajiri mkubwa. Huyu tunamfananisha na kina Davido, wakina Burna Boy, wakina Wizkid kutokea huko Nigeria. So bwana Diamond Platnumz anashikilia namba 1 miongoni mwa watu maarufu hapa kibongobongo, yani Tanzania, wenye mkwanja mrefu, wenye kibunda. Diamond Platnumz yeye anashikilia namba 1 miongoni mwa watu maarufu ambao nimeweza kutajia hapo kuweza kuondoa mjadala kwamba nani tajiri zaidi kumshinda mwenzake, Diamond Platnumz pamoja na Fred Vunjabei. Diamond Platnumz yeye anashikilia namba 1 kutokana pia kwamba anamiliki kituo chake cha utangazaji cha Wasafi Media pamoja na lebo yake ya WCB. Pia ana biashara mbalimbali ambazo anazifanya hapa katika jiji la Dar es Salaam, na magari ya kifahari ikiwemo na majumba ya kifahari pamoja na maapartment ambayo Diamond Platnumz anayajenga na kuwakodishia watu wengine. So bwana Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu maarufu kibongobongo, licha ya msanii, lakini ni mtu ambaye anamiliki sana mkwanja mrefu wa pesa, anamiliki kibunda cha kutosha. Huyu tunamuita Doni Diamond Platnumz. Asante sana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na nani tajiri kumzidi mwenzake kati ya Diamond Platnumz pamoja na Fred Vunjabei. Basi Diamond Platnumz anashikilia namba 1 kumzidi Fred Vunjabei. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.